Kuwa katika nidhamu na kuweza kutaka kuukomboa uwanja wetu kama huu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo tutakana tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hapa ililetwa na Serani Sports Ground baada ya watu wa hapa kutufata kule, baada ya sisi kufaulu kule na kupewa title deed yetu 2017 na His Excellency the President of Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa wasimamizi hapa walitufuatia kule, wakasema ni njia gani ili na sisi kuweza kufaulu hapo. Alhamdulillah rabbil alamin, tukawapa njia, na njia moja hapo ni kuwa tuna msemo wetu twasema kuwa sisi twaweza, kuwa haina haja, sio kitu kifanywe na politician, kifanywe na matajiri. Sisi ambao tuko majority, ambao average class, ambao tuko hali yetu iko chini, nani alisema hatuwezi? Ndio maana tukawapa hiyo fikra. Alhamdulillah, wamechukua hatua kubwa sana. Initially walikuwa ngoja wafanyiwe either na wanasiasa ama matajiri, lakini tulipokuja na hii fikra kuwa sisi twaweza, ndio leo vijana wetu wakajitokeza wakafanya kazi kama hii ili waukomboe huu ardhi kubwa sana. Hii ni asset kubwa sana kwa Waislamu. Shaona kama trustees wako ambaye ni Sajad Bawazir na Mwidani na marehemu mzee wetu Sharif Nasir walifanya kazi kubwa sana wakati wa Moi kuweka kwenye ardhi kama hii kwenye mikono ya Waislamu. We really appreciate. Na sasa ni kuwa sisi ndo sasa tumewa let down kidogo, alhamdulillah, lakini sasa tumeamka kama members Muslim community. Kwa hivyo kitu cha kwanza kama alivyosema ground manager na wengineo waliopita ni kuwa tuwafanye usafi mwanzo, alafu tulete security. Na hii yote ni sisi members tujitokeze ili trustees watupe blessing zao. Na so far trustees wote watatu ambao wako hai wako tayari kufanya kazi na sisi, pamoja na Muhuri Khalif ambaye pia yuko tayari kufanya kazi na sisi. Na vile vile nataka na tumtaje pia gavana wetu Joho ambaye pia ametupa nguvu sana kulifanya hili jambo, pamoja na MP wetu pamoja na MC wetu. Yote ni timu wakionesha kuukomboa uwanja wetu.
Kwa hivyo tuna imani ya kwamba kwa muda mchache uwanja wetu utarudi katika hali nzuri na utazidi kuboreka.
Naam. Sasa kuna short term plans na kuna long term plans. Short term plans ni hivyo ulivyosema tu, tusifanye Makadara ama paka maulidi paka maulidi. Kwa hivyo kufanya ku maintain ground ni ku encourage watoto waje wacheze hapo, na huwezi kucheza pahali kama hakuna nidhamu, na nidhamu moja ni usafi na security, ambapo sisi ambao kutokana na vijana wetu ground manager na huyo aliotoka hapa kuzungumza, ni kuwa tutaweka fence ya waya mwanzo with the blessing of our trustees ku maintain, kwa sababu bila maintenance pahali wataona kitu ni ya public. Hii ni ardhi ya Waislamu na tuna haki ya kuitetea na kuihifadhi kama members wa Waislamu.
Kuna baadhi ya vijana walikuwa wakiona kuwa uwanja wetu huu tayari ushawaponyoka Waislamu, vile ulivyokaa ni kama kwamba uwanja huu si wetu tena. Kwa hivyo si habari
Kweli hiyo ni mazungumzo si wa vijana peke yake, mpaka wazee. Lakini ni kuwa problem kubwa yetu ni kuwa kila mtu atarajia, mi kwa majina naitwa Lamin, watu watarajia mimi nifanye, mimi Alamini natarajia Ahmed afanye, Ahmed atarajia Hussein afanye. Hiyo ndio the major problem. Ndio tukasema walipokuja kutuuliza advice kule Serani, tukasema Serani sisi tulivyofanya ni hivi, na alhamdulillah tangu wachukue mawaidha ya kutoka kwetu ya Serani, tumeshirikiana nao pamoja hapa ili tukihifadhi for the next generation and generation. Kwa hivyo Serani na Makadara ni vitu vyote ni vya Waislamu, ni is for the community ya Mombasa. Kwa hivyo hakuna mtu aliyotuzuia sisi ku maintain na kuhifadhi hii ardhi. Shaona, the only problem ni kuwa sisi tutarajia most of our time fulani atafanya, kama si politician fulani basi tajiri fulani atafanya. Nani alisema it's only them? It's us pia to do something for the community.
Pale nikamwambia Jamil ya kuwa kilio hulia mwenye na mfumbali
Akalia sadakta kabisa. Asante sana.
Shukran, jazakallah. Tukienda katika upande wa boxing tutakuona uko na vijana. Tukija katika upande hivi sasa vijana wamejitokeza katika masala ya usafi, tunaona bado uko nao.
Alhamdulillah, kwa umri wangu miaka 57, takriban miaka 40 niko na watoto. Kama alivyokuambia Coach Ndere, wao wote wampitia kwangu wakiwa wadogo, na ni wengi ambao leo najifaharia kwamba wengi wamepita kwangu kwenye mipira. Hapa Makadara nilikuwa hapa miaka 10 iliyopita, nikaja nilipokuta uchafu mwenyewe kwa juhudi zangu peke yangu, sikuhusisha mtu, na kila mtu ameona na Mwenyezi Mungu shahidi. Nikasafisha hapa, nikatengeza viwanja kama vinne hivi. Kila watoto wakija hapa, nyichezeni hapa, mimi ndo napanga, nyichezeni hapa. Mpaka mwaka juzi Serani wakanichukua kwa nguvu niende kule nisaidiane nao. Hapa nikamwachia kijana Jamil, maana namuona yule ndo anaweza kuweza kusimamia hapa. Lakini kama alivyosema Dr. Ashraf, ilikuwa msaada sikupata vile nilivyotaraji kusaidiwa, lakini sikuvunjika moyo. Ilikuwa kila kipita uwanja huu alikuwa akiona mwenyewe mpaka akishangaa, ni na mtu mmoja tu. Kwa hivyo sisi twaweza kufanya, na sikulazimisha hawa watoto wetu kufanya mimi, na alikuwa wote wanisikiza nikiwaambia kaa kaa, amka amka, walakini nilikuwa sikutaka kuwalazimisha kwa sababu najaribu kuwaeleza kwamba hii ground ni yenu, jaribuni kusafisha. Leo mimi nashukuru sana, toka juzi naja hapa naona watoto wale wangu wa Makadara team washika slasha na hao Old Town. Mimi katika kuinua mikono namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa washafeel kweli yale maneno niliambia miaka 10 iliyopita, uwanja ni wenu, hakuna mtu atatoka huko atakuja kurekebisha.
Sijui ni kitu gani kimepelekea mpaka huu uwanja kwa kipindi hiki cha nyuma kidogo mpaka ukachefuka kiasi namna hii, mpaka tukawa tunaona mara kuna kinyesi, tunaona yani machafu aina aina. Pia tuambiwa kuwa kuna baadhi ya kina mama kina baba wanakuja kufanya mpaka kitendo cha haramu ambacho kwamba kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu. Sijui utatuambia nini, kumepitika nini hapa nyuma mpaka uwanja wetu ukachefuka namna hii?
Sasa baada ya miaka 3 kuondoka, yalikuja hayo kwa sababu ilikuwa usimamizi kidogo duni. Uliza kila mmoja, wakati nilikuwa hapa ulikuwa ukikojoa wewe uko ndani Central tu umekaa, sikupi nafasi. Nilipigana na wauzaji unga, bangi, wale madrugs wote kwenye ile baraza ya hospitali niliwaondosha. Sasa kitu ambacho kilichoshangaza ni kwamba support ilikuwa chache. Sikupata support kutoka kwa wakazi wa Old Town kunisupport.